Kundi la wanamgambo wa Hezbollah la nchini Lebanon limetangaza kuwa naibu katibu mkuu wa kundi hilo atakuwa kiongozi mpya wa kundi hilo. Naim Qassem anachukua nafasi ya kiongozi wa muda mrefu Hassan Nasrallah ambaye aliuawa katika shambulio la anga la Israeli mjini Beirut mwezi uliopita. Ni mmoja wa viongozi wachache waandamizi wa Hezbollah ambao wamesalia wakiwa hai mara baada ya Israeli kuua baadhi ya viongozi wengine wa kundi hilo katika mfululizo wa mashambulizi. Uteuzi huo unafanyika huku mzozo nchini Lebanon ukiendelea kuongezeka katika wiki za hivi karibuni. Kwa zaidi ya miaka 30, Naim Qassem alikuwa naibu katibu mkuu wa Hezbollah na mmoja wa watu wanaotambulika zaidi katika kundi hilo. Hezbollah imesema kuwa alichaguliwa na Baraza la Shura kwa mujibu wa kanuni za kundi hilo. Hata hivyo, hajulikani mahali alipo, huku baadhi ya ripoti zikionyesha kuwa amekimbilia nchini Iran ambayo ni mfuasi mkubwa wa kundi la Hezbollah. Ikitangaza kupandishwa cheo kwa Qassem, Hezbollah imetoa taarifa ikimwelezea kama mmoja wa viongozi aliyebeba bendera iliyobarikiwa. Taarifa hiyo pia ilienda sambamba na kutoa heshima kwa Nasrallah na wengine waliouawa katika vita hivyo, huku uongozi mpya wa Hezbollah ulitarajiwa kupitishwa kwa Hashim Safieddine, lakini tarehe 22 Oktoba ilifichuliwa kwamba aliuawa katika shambulio la anga la Israel karibu wiki 3 zilizopita.